Naam, asante sana Fred Kishindo kutoka hapo Studio Channel 10 huku mtaani. Leo tumeweza kukutana mwimbaji wa muziki wa Injili nyumbani hapa Tanzania. Si mkongwe sana, ila anafanya vizuri sana katika ujio wake na ameweza kutoa kazi nyingi sana ambazo wengi wetu tunazifahamu. Lakini leo ana jambo ambalo kimsingi tunatakiwa tulifahamu. Ni lipi ambalo anatarajia kuiachia hivi karibuni? Ungana nami Johnson Jackson, Balozi wa Tanzania, niko hapa kwa ajili ya kukupatia wewe raza ya muziki wa Injili na Wagala Music. Wagala.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina, shalom.
Shalom shalom.
Shalom.
Yeah, Wagala Music. Nafahamu ni mwimbaji mkongwe na mpya na mkongwe kidogo.
Yeah. Yeah.
Unafanya vizuri katika tasnia hii ya muziki.
Yeah. Yes.
Kuna watazamaji wengine ambao pengine mara yao ya kwanza kukuona. Labda unaweza kujitambua vipi, kujielezea kwao waweze kufahamu vizuri.
Okay, Wagala, japokuwa jina langu ni Wagala Shungu, lakini natumia Wagala Music kwenye huduma yangu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye sio mkongwe sana, lakini kidogo nimekuwepo kwenye huduma kwa muda kidogo. Nimeanza huduma yangu mwaka 2017 mwanzoni kabisa. Kwa hiyo naweza kusema ni mkongwe mkongwe kidogo kwa sababu nina nyimbo ambazo zipo tayari YouTube. Nina wimbo ambao wa kwanza kabisa ulikuwa unaitwa Wewe ni Baba ambao niliachilia audio, lakini baadaye nikafanya video na director anaitwa Ensa, lakini baadaye nikaachilia wimbo ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Kabla. Nikaachilia audio ambayo iko pia YouTube kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa Wagala Music. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mwimbaji wa Injili ambao sio mkongwe sana, lakini nipo.
Sasa.
Yes.
Sasa katika muziki bwana, kuna changamoto zake. Kuna changamoto nyingi na kuna vitu vizuri vizuri za kupata katika tasnia hii.
Yes.
Wewe kipi ambacho unaweza ukitazama ukasema aisee, hii changamoto sitaisahau katika muziki huu wa Injili? Wakati unaanza hata kama vile mkongwe kimkongwe kidogo.
Okay. Okay. Changamoto ni naweza kusema sio nyingi sana kwa maadamu mtu umejitoa kwa ajili ya kufanya huduma, lakini changamoto kubwa ambazo tunazipata waimbaji nadhani ni ile uwezo wa kuweza kuingia studio, kulipia, ufanye nyimbo, ufanye video. Yeah, kwa sababu unakuwa saa nyingine ni mgeni, hujui jinsi ya kuzungumza na madirector na maproducer, kwa hiyo kidogo inaweza ikawa inakusumbua. As long as mnamtumikia Mungu, hakuna kinachoharibika.
Sasa katika waimbaji wetu hapa nyumbani Tanzania kumekuwa na swala zima la watu kushindwa kufanya promo za kazi zao.
Yeah.
Yaani mtu anaingia studio, anafanya audio, anafanya na video, imekwisha habari yake.
Yeah.
Lakini wewe umekuwa tofauti kidogo.
Yeah.
Unatamani watu wengi waweze kupata hizi kazi yako.
Yeah.
Una lipi la kueleza waimbaji wenzako?
Ya, kwa waimbaji wenzangu, labda inatuia vigumu mara nyingi kupeleka kazi zetu mbele kwa sababu ya uwezo, hiyo inajulikana. Lakini tukiangalia kama umeshaamua kujitoa kumtumikia Mungu, umeingia studio, umerekodi, umetoa hela, umeamua kushoot video, umetoa hela, tujiongeze zaidi kwenye kufanya promo, kwa sababu bila kuisogeza mbele kazi yako hauwezi kuifikisha ile injili pale ambapo unataka uifikishe. Kwa hiyo tujitahidi kujitoa zaidi kwa Mungu. Mungu atatulipa kwa wakati wake. Kwa hiyo tusiogope kupromote kazi zetu, kwa sababu huko ndiko kwenye mafanikio. Kwa hiyo tusiogope kabisa swala la kupromote kazi zetu. Tusiishie tu kurekodi na kushoot, lakini pia tuwekeze kwenye kufanya promotion kile kitu ambacho tunakifanya.
Okay, Wagala Music. Umeonekana umeshatoa kama nyimbo tatu ambazo umezitambulisha audio pamoja na video zake.
Yes. Yeah.
Kuna kingine kipi ambacho kinakuja zaidi ya hizo?
Yeah, na project mpya ambayo nitaitoa baada ya siku chache, ambayo itakuwa ni audio pamoja na video. Kuna wimbo ambao nimeimba unaitwa Wewe ni Zaidi. Hapa nimemuelezea Mungu ukuu wake, nimemuelezea kwamba Mungu ni zaidi ya vitu vyote vinavyoonekana kwa macho na visivyoonekana. Kwa hiyo watu wakae tayari kwa ajili ya kupokea hii video. Nimefanya na director anaitwa Jukia, lakini pia nimerekodia katika studio za Success Music chini ya Chief Elia. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula. Huu wimbo kwa kweli ni wimbo ambao ni wa kuabudu, ambao unaweza ukamvusha mtu kumpeleka kwenye viwango vingine, kwa sababu mtu anaweza akazama na akamtafakari Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo watu tu wakae tayari kwa ajili ya kuipokea. Kazi itapatikana YouTube, lakini pia audio itapatikana kwenye audio ipo tayari, nili release, iko Safina Music. Mtu anaweza kaingia kwenye Safina Music akadownload ule wimbo. Yeah.
Wagala Music. Kuna waimbaji ambao Umeweza kujipambanua wao kwamba mwimbaji fulani mimi ni kwa ajili ya kuperform kwenye mikutano na mwingine kwamba mimi kwa ajili ya kuperform kwenye matamasha.
Yeah.
Umejipanga vipi kama mialiko? Je, utajiandaa kwa ajili ya kufanya mikutano tu, matamasha ama kwenye makanisa? Wewe ratiba zako ziko vipi hasa kama Wagala Music?
Okay. Sawa. Kwangu mimi kwa sababu ni huduma, mimi tuseme ni sawa na mwinjilisti kwa njia ya uimbaji. Huwezi ukachagua sehemu ya kuhubiri. Kwa hiyo kama ni makanisani, kwenye mikutano, popote pale, kwenye matamasha, popote pale niko tayari kwa ajili ya kuhudumu. Kwa hiyo kama watu watavutiwa na kazi zangu na huduma yangu, wanaweza wakanicheki tu kwenye mawasiliano yangu, ambapo wakiingia YouTube watapata information zangu zote, namba za simu na vitu kama hivyo. Lakini niko wazi kuhudumu sehemu yoyote ile. Yeah.
Wagala Music na project mpya ambayo inaitwa Wewe ni Zaidi.
Wewe ni zaidi. Yeah.
Umesema ni staili ya kuabudu abudu fulani.
Yes.
Kwa nini ulifikiria kuabudu abudu, kufikiria kwamba kupraise ama kuelezea shida za watu wengine?
Okay. Kuabudu kwa sababu huu wimbo yani nauangalia kwa viwango vikubwa zaidi, kwa sababu sio wimbo ambao nimekaa nikafikiria kwamba niimbe nini, nikaanza kutunga na vitu kama hivyo. Ni wimbo ambao niliupata nikiwa ndotoni. Niliota naimba sawa sehemu fulani, naimba ule wimbo na nikaamka, niliposhtuka ilikuwa ni alfajiri, nikaendelea kuimba, nikasema nimeota kitu fulani, ikawa inanijia ile sauti naimba siku nzima. Siku ile nilikuwa narudia kuimba yale maneno. So nilichofanya nikaandika kile ambacho ninakisikia kutoka ndani. Kwa hiyo mimi huu wimbo nauona ni mkubwa zaidi, kwa sababu sio kusema kwamba niliamua oh, leo nitengeneze wimbo wa kuabudu, lakini ni kitu ambacho nilikipata kupitia ndoto. So nategemea Mungu ana mpango mkubwa zaidi na huu wimbo. Ndio maana yani siwezi kusema kwamba kwa nini niliamua kuimba wimbo wa kuabudu au wewe ni zaidi, lakini ni kitu ambacho kilitoka ndani, hivyo nikashtukia nimeimba huo wimbo.
Ya, kwa kwenye project mpya ya Wewe ni Zaidi, pengine hata jinsi ya kuushoot uliwazawaza kwamba uliota pia ikadesign kwamba itakuwa hivi na hivi, ama ulifikiriaje kuushoot wimbo wa Wewe ni Zaidi? Maana inaonekana Wewe ni Zaidi unamtukuza Mungu zaidi hapa.
Sawa, kwenye issue ya shooting, kwa sababu mimi nilimpatia tu producer akanitafutia mtu wa kushoot naye kulingana na ule wimbo alivyokuwa naona viwango vyake. So idea ya shooting ilitoka kwa director. Kwa hiyo mimi sikusema labda uwe hivi uwe hivi. Idea nzima ya shooting ilitoka kwa director kwa jinsi alivyokuwa anauona wimbo ulivyo. Yeah.
Ya, kwa kuhitimisha sasa Wagala Music, una jambo lipi la kueleza watazamaji wa TV sasa hivi wanaotazama kipindi hiki, lakini vile vile wadau wa muziki wa Injili, lipi unaweza kuwaeleza na ujio wako wakaja ama kuna event nyingine inaweza ikaja, na vile vile sio mbaya ukaachia mawasiliano yako ili waweze kutafuta YouTube na sehemu nyingine ambapo watakurahisi zaidi kufanya mawasiliano na wewe. Karibu.
Okay. Aya, asante. Nachoweza kuambia kwanza kwa wapenzi, kwa sababu sio mashabiki, ni wapenzi wa muziki wa Injili, kwamba watusapoti sana waimbaji wa Injili. Tunahitaji sana sana sapoti yao, kwa maana kwamba kuna vingi ambavyo vinaweza vikawa vinatuzonga kutufanya tukate tamaa kwenye huduma, kwa sababu hii ni huduma, hatuburudishi bali tunahudumia nafsi za watu. Kwa hiyo watusapoti sana sana kwa maombi, kwa chochote kile ambacho wanaweza kutusapoti waimbaji wa Injili kwa ujumla, sio mimi tu lakini na wenzangu. Lakini pia kwa waimbaji wa Injili, kitu ninachoweza kuambia kwamba tupendane, umoja ndio kila kitu. Mtu asifike mahali akajiona kwamba mimi ni bora kuliko wengine au mimi ni star kuliko wengine. Kwenye huduma hakuna ustar, kwa sababu wote tunahudumia watu, tunahudumia nafsi za watu. Watu wanaweza wakapona kupitia nyimbo zetu. Kwa hiyo tusiweke matabaka, tupendane na kusapotiana pia. Hilo tunaweza kuambia. Lakini pia mimi kama Wagala Music napatikana YouTube kwa Wagala Music, Instagram kwa Wagala_music, Facebook napatikana kwa jina la Wagala Muziki, ile muziki iwe ya Kiswahili, muziki. Wewe ni Zaidi ni wimbo unaowajia baada ya siku mbili tatu zijazo. Kwa hiyo naomba muingie YouTube, subscribe channel yangu, muutazame wimbo, hakika utawavusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini pia kwenye vituo vya redio mnaweza mkaomba upigwe na vitu kama hivyo. Kwa kweli angalieni wimbo wa Wewe ni Zaidi na mtaniambia, hamtabaki kama mlivyokuwa.
Haya bwana, ndio maneno ya mwimbaji wa muziki wa Injili nyumbani Tanzania, Wagala Music au Wagala Music. Uweze kumtafuta katika mitandao hiyo ili uwe wa kwanza kuchunguza. Mimi nakushauri tu pitia pitia kwenye akaunti yake ya YouTube ili uweze kuangalia, angalau unaweza ukaikuta. Mimi nafikiri sina ziada sana. Kushukuru sana wewe mtazamaji wa Television ambao unatazama kipindi hiki, ninakushukuru sana kwa muda wako kuutenga ili uweze kufahamu mengi. Kikubwa tu Wagala Music anakuja na wimbo wake mzuri wa Wewe ni Zaidi. Au na jambo la kupiga kapela? Unaona kwa Okay.
Waangalie YouTube. Nataka iwe surprise kwao.
Ete.
Yeah.
Ya, ili ujue melody ikoje na mambo yanaendaje, tazama YouTube, lakini na wiki ijayo unaweza kutazama kupitia hapa hapa kwenye TV yako.
Yeah, nenda YouTube.
Mungu akubariki, asante sana kwa wakati wako.